Karibuni, karibuni. Asante kwa Mwandiga, asante sana kwa ujio wenu wazee. Asante, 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 asante.
Ita kwa heshima meya wa jiji kwa kutoa neno fupi.
Mwabyoe bale manda mwabyoe itabelese elamo itabele malela itabele malela. Wandugu wapenzi, tukianzia na waheshimiwa hao hapa, tukiwataja
Pia labda wote pamoja,
na tukiwatia kama vile amekwisha simama mwakilishi wa serikali yetu, pia
kuna wawakilishi wa mabunge zetu,
kuna
viongozi wa kata
zetu na kuna pia maservisi zetu. Tukisema kutangulia na shukurani kwa wanaoweza kutualika na kusimamia kitengo hichi ambacho kinasisimua watu ili tujue ya kwamba maisha ya mtu haina thamani yoyote ile. Mungu ameiumba ni safi na yabaki safi, lakini kuna watu ambao wanakosa kuitia hiyo maisha safi. Wakitenda hilo, katiba yetu inasema kama ni kosa, na ikiwa ni kosa, katiba yetu imetia kitengo cha kuona wale wote wahalifu kuwahukumu. Nimefurahia ambaye amehubiri amesema ya kwamba kupiga debe sababu ya haki yako
sio kulipisha kisasi,
sio kupanda
chuki,
sio wewe sasa unakuwa kama vile yeye. Hapana, ni kusema ujue kama wametenda mambo ambayo hata Mungu hapendezwi nayo na sheria haipendezwi nayo, na wewe ujikaze kuwa mtu ambao unampendeza Mungu na upendeze sheria. Ndiyo kwa maana tukifurahia ruhusa ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye amesema ya kwamba ni vizuri kumbukumbu na atatia kimanani wahalifu wapate hukumu yao. Tunasema karibu kwa mkutano huu kwa ajili ya kusema tuone kilicho Mungu kukifanya safi, tukiache safi. Ndio maisha ya mtu. Tunasema kazi ambayo itafanyika hapa leo na kesho ni kazi ya watu kukumbusha kwamba amani ni ya lazima na ni ya lazima sana, na kila mtu atie mu maisha yake ya kwamba atafundisha amani, kila mtu awe mwalimu wa amani, ambaye yote itasemekana mpaka kesho, kila mtu aone amani.
Na tutoke na shauku ya amani. Amani ni kuishi pamoja na wengine mtu. Ukimpatia amani na wewe unapata amani. Kwa neno hilo ndio tunasema karibu kwa waliotoka mbali na hapa mvile yetu ya Baraka. Kwa kila mtu anayetoka nyumbani mwake na kufika hapa, tunasema karibu, na tunaamini kama kila mtu atakuwa mwalimu mkuu wa amani. Kwa niaba ya meya ambaye amezuulika, mimi ni makamo wake, tunasema tunatakia kazi njema hapa na Mungu awabariki sote. Asante.
Asante sana kwa meya wa jiji kwa himizo lake ambalo linaweza kutusaidia. Mwenye kuleta kiti asikiondoe pale mahali kilipo. Tuache viti tafadhali.
Hapa peti wasitia embouteillage hapa sasa.
Bon, mera anaweza tia ba député et puis non, ministre ataanza tena symboliquement. Donc tafadhali tutaenda kwa ordre et donc maua itatiliwa juu ya député.
Kala musha hapa.
Tulipaswa ifanya kesho, lakini wa député wataenda sasa. Tutapatia kwanza représentant wa gouvernement national atatia maua, ajapokuwa tena kesho tutatia wengine maua juu kesho ndio batakiwa barikia, padiri atakiwa barikia hapa, lakini gisi wa député watalamukia kesho kurudia Bukavu, ni lazima watoe maua. Na gisi tuko na gouvernement province, gouvernement national, tutaanza kwanza na gouvernement national, kisha ndio tunaenda ku province. Karibu. Tutapatia meya wa muji wetu wa Baraka vile vile naye atoe maua, na kesho pia atatoa tena maua.
Hmm? Jiulize sasa. Mm. Rosha ma mikrofoni zenu zile msikamate.
Tabele miweji miomo. Sisi tuko wa Afrika, tunaongea ya kwamba mtu ambaye amekufa, tuseme hivyo, amekufa, tunajua kama hapotei, lakini anarudi, anakuja kutusaidia kwa vitu vingi sana. Ambao wako hapa wanatuona sisi, ndio hatuwaone kwa sasa hivi, Lakini wanatuona na nao pia ni nguvu zetu. Hakuna amani bila sheria. Kama hakuna sheria kamili.